Kwanza napenda kulisifu jeshi la polisi, lakini kuna kitu kimoja ambao jeshi la polisi sijui niseme niwafundishe, hapana, sikusoma. Wanapofanya patrol hapa wanavuta bangi hapa, hapo pote hapa pote hapa, serikali ya mtaa hapa. Hapa ikifika saa 2 ukatize hapa. Pale juzi kuna kijana kapigwa mapanga pale na pesa kanyang'anywa. Ni kweli ipo hospitali. Lakini shida ni nini? Wanapofanya patrol wanakuja na gari. Wanapokuja na gari wale wanawaona. Wakipita kule unajua hawa wanapita hawa. Wakirudi hawa wanaingia hivyo.
Kuna utaratibu ambao kuna viongozi ambao wanawalinda wahalifu, wanawalinda wahalifu wazi wazi. Akishasikia tu jina la mtu fulani, hiyo mimi sisikilizi, ondoka, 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 anamfukuza mtu. Viongozi kama hao hatuwataki, na tutasema ukweli. Kama nyinyi mnawalea, waleeni, lakini sisi tunajua tuna haki ya kulindwa na askari wetu, na sisi tupo, na ndio maana wao wapo, na ndio maana Mama Samia anatoa magari mapya, anawapandisha vyeo ili watulinde sisi. Kama sisi wanatufukuza, hawataki kutuhudumia, wana faida gani hawa? Bora yeye Mama Samia achukue akawape watoto yatima huko, sio kuwapa hawa maskari mapesa mamishahara, halafu unaenda pale unamwambia bwana, kuna mhalifu pale kaiba, nenda kamkamate. Usinifundishe kazi wewe.
Wavuta bangi wanatuangalia, tukipita kulia wenyewe wanapita kushoto, tukipita kushoto wanapita kulia. Kwa hiyo kwa kifupi, wananchi wanatushangaa. Anasema hajasomea, lakini anatushangaa. Kusema kweli, maelezo yako ni sahihi, tunatakiwa tujirekebishe. Tuna intelligence unit ile ndio tuongoze jinsi ya kushughulika na wahalifu wa namna hii, kwamba tuje kwa miguu. Ile intelligence unit tuambie, msiende na magari, tembeeni kwa miguu, vaeni kapelo, vaa kanzu, tembea, kamata mtu kama kumbikumbi.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwapandisha vyeo askari kuwa na nyota moja, assistant inspector, na lengo ni kuwapeleka kila mwaka wanapandishwa vyeo magraduates ili waende katika kata. Ndio huyo ambaye mnamuona. Na tumepokea fedha tayari kwa ajili ya ununuzi wa usafiri, vyombo vya usafiri, pikipiki kwa ajili ya askari kata. Hali kadhalika sasa hivi tumeanza mpango wa ujenzi wa vituo vya polisi kata. Unajua nyinyi hamna tatizo kubwa katika mikoa ya mijini, kata za mijini, lakini hasa maeneo ya kata za vijijini. Kwa hiyo nilisema nilizungumza hilo kwa sababu huyu polisi kata yeye ndio anatakiwa viratibu vikundi vyote vya ulinzi shirikishi, si ndio? Kwa hiyo atakuwa na mawasiliano karibu na askari wenzake waliopo kwenye vituo. Na kwa sababu Kamanda Muliro ameshatolea maelekezo, nadhani kama kulikuwa kuna mapungufu ya kiuratibu kati ya watu kati ya maeneo haya mawili, sasa yataimarika. Ili tatizo kama hili lisijitokeze tena. Lazima tuwape moyo hao wananchi ambao wamejitolea kuweza kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Na nyinyi watu wa Mburahati na wilaya ya Ubungo kwa ujumla,